Alexander TV for professional update.
Kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji, Alexander TV na siku zote wanasema Ismakani Mbeya, au sio bana? Bado naona watu waendelea kulishana hapa, tunaweza tukasema mahaba ndindindi. Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shabu upande chuma ukisuka mfupa una. Na hapa ninapozungumza nipo maeneo ya beach beach, au sio bana? Maeneo fulani hivi ambapo kuna kijiupepo amazing. Na nimekuja huku kumfuata Sadi Brown maana leo asubuhi alitualika ya na kusema kwamba leo ana jambo lake, au sio bana? Na tumekuja hapa ili kupiga mastori mawili matatu kuhusiana na kitu alichotuitia, na leo nimemkuta yupo na mdada fulani hivi anajulikana kama Beatrice akiwa anakula naye bata huku akiwa anapiga story mbili tatu, na nikaona sio mbaya kama nikiwasogelea ili kuja kupiga nao mastori mawili matatu, au sio bana? Kama jinsi ambavyo unaona bado watu wanazidi kunyeshana, wanafanya yale aliyokuwa ya kwao, au sio bana? Mimi naitwa Smakani, upande shabu upande chuma ukisuka mfupa ona ni hapa ni Alexander TV once again. Ya, na nimefuata hapa ili tupige nao story mbili tatu, bila kusahau behind the camera nipo na International Boy me director picha, au sio bana? Inakuaje?
Ah, shwari kaka.
Misha vipi?
Ah, safi salama.
Salama, uko poa?
Iko fresh.
Nakuona bado uko kwenye vibe.
Tupu tupu bado sio?
Ah bwana, siku zote nishakuzoea ni mtu wa majonzi majonzi sana nini?
Mm. Ah, leo tunaamua tuje tuchangamshe kidogo.
Ya.
Tunaelewa tu.
Ya.
Hatutaki stress sana sana yani.
Ya, inakuaje sister?
Fresh ni aje?
Safi, misha vipi?
Fresh tu.
Uko poa kabisa.
Mm.
Naona umetokea.
Asante.
Au sio bana? Naona mezani hapo tu, kama tuseme ndo mezani, kama tuseme ndo sehemu ya ulaji, au sio bana? Naona kidogo imechafua. Nikitaka kujua kidogo umetumia gharama shilingi ngapi kwa vitu vyote ambavyo umenunua hapo?
Hapo kidogo tukiangalia mazingira yalivyo kidogo tumechezea kwenye 60.
Umechezea kwenye 60.
Lakini unavyoiona hivyo tunaelewa sisi tunauziwaga vitu bei nyingi sana.
Ya, bei kubwa.
Bei kubwa ya, kwa sababu mazingira yetu wanafikiriaga tu kwamba sisi hatukosage hela, ndio kama hivyo ya.
Ya. Ya, hivi kipindi ambapo ulienda kununua hivi vitu, ya uliomba punguzo la bei ama vipi?
Yaani hapana.
Au kuomba punguzo la bei?
Hapana.
Ilikuwa tu ni kitu kama cha shilingi ngapi, 10,000 unatoa?
Inatoa, kwa nini sitoe?
Au
Sio kama vile vya nguo shilingi ngapi? Mimi hapana. Siwezi nikanunua vitu vya hivyo.
Hapana. Haikuwa hivyo kwa upande wako.
Mimi na brand kubwa bro.
Mtu wa brand wa Mr.
Yeah.
Odema.
Mr. Odema.
Naona msista amecheka hapa baada ya kusikia na brand.
Yeah.
Hamna.
Kipi ambacho kimekuchekesha?
Ah, nimefurahi tu nipo na msanii.
Upo na msanii mkubwa.
Mm.
Anaitwa nani siku hizi?
Ah, Sadi Brown.
Ah, Mr. Odema.
Aya.
Au sio? Mimi namfahamu kama Sadi.
Mm.
Ah, mimi namfahamu kama Mr. Odema.
Ah.
Ya.
Okay. Mimi nafahamu.
Ya, kwanza Sadi Brown tungetaka kidogo tujue, au sio bana? Ya, tumekukuta maeneo haya hapa na ulituambia kwamba leo una jambo lako. Lakini tumefika hapa tumefanikiwa kumkuta huko na bidada Beatrice, au sio bana? Tungetaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa.
Hapa kama nilivyowaambia kuja kutoa stress.
Yeah.
Sasa hatutaki vitu vya majonzi majonzi sana.
Yeah, unakuja kutoa stress.
Stress.
Stress zipi ambazo unakuja kuzitoa?
Mimi najua hapo hapo nyuma, unajua kama nilikuwa na stress nyingi sana. Kwa hiyo inabidi nije nizitoe na bimdada fulani hapa mzuri sana.
Beatrice anacheka sana leo, sijui shida nini hasa.
Achana naye.
Eh?
Ah, hamna. Hebu ongea ukweli bana. Nakuja kutoa stress za nini?
Stress za
Za nini?
shanti. Watu tunatoa stress au sio?
Mm.
Ndio kama ndio maana tumeandaa vitu kidogo tuje tu enjoy.
Yeah.
Yale maisha kujibana bana sana sana hatuyataki sasa hivi.
Ya, unajua siku zote kuna stress za aina nyingi, au sio bana? Sisi tunataka tuelewe stress yako imetokana na nini?
Vitu vingi sana hapo nyuma.
Kama nini?
Kuachika.
Eti kaachika.
Kuachika, ameachika huyo. Mm.
Kaachika. Nani kamwacha?
Ah, sio hata kuachika. Yaani hajakubaliwa hata kukubaliwa. Umekubaliwa kwani?
Jamani.
Eh?
Naona kaguna umekubaliwa?
Alifanyaje huyu jamaa?
Kaachika, sijui kuachika, kakataliwa bana na Ashanti mwenzangu huyo alikuwa analia, we acha tu. Hujaona kwani?
Nishaona.
Mhm.
Jamaa kapigwa kibuti huyu.
Dunia ina mengi.
Dunia na mengi. Mbona sio kama vile unamcheka fulani hivi?
Ah, sio kwamba namcheka.
Sio kama unamcheka.
Ah ah.
Ya, au sio bwana?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwaje kwanza mpaka kukutana na Sadi Brown na au ilikuwaje mpaka wewe na Sadi Brown mkakutana mazingira haya hapa?
Ah, tulipanga tu.
Ya.
Tulipanga tukutane hapa.
Nipanga mkutano hapa.
Mm.
Alikupigia simu vipi?
Ndio.
Ya, na yeye dhumuni kubwa la kukuita hapa alikwambia ni nini hasa ambacho amekuitia hapa?
Ah, tulipanga tu maana toka kipindi kile tulivyoshoot video ya Odema tulikuwa tujaonana.
Yeah.
Kwa akanipigia simu akaniambia kwa nimekumisi, nataka nikuone maana mimi Nilikuwa namuona tu kwenye video, namuona tu anavyolia mapenzi mtoto wa watu.
Analialia kwenye interview nini?
Ninafanya kazi hata kumpigia simu na mshauri mwenzangu ni wa kulia tu. Nikaona subiri kwanza nimwache, akimaliza stress zake atanitafuta. Na kweli kanitafuta.
Kweli kutafuta. Ah, nikija kwa upande wako Mr. Stress sasa hivi na wengi. Wanakuita Mr. Stress siku hizi.
Ndio.
Au sio bwana?
Mimi sio Mr. Stress. Unajua kidogo ukipata kidogo inabidi ule na usisahau wale ambao ulifanya nao kazi ukashirikiana nao. Mzee K9 sio mchezo.
K9.
Odema imefika K9 mzee.
Sasa hivi ngoma ya Ashanti ile ya audio imefikisha kingapi?
Ile na K3 mzee. Kwa hiyo nakimbiza inabidi tule na wana, au sio? Ndio maana kidogo namuita bi mdada Beatrice ambaye alishuti kama video vixen kwenye ngoma yangu ya Odema. Aje tule nyela, yani hela zetu sote ya.
Ni hela zenu sote, au sio bwana? Ya, tunataka tujue dhumuni kubwa la nyinyi kuja hapa ilikuwa ni kwa sababu ya kujipongeza kwa kazi kubwa mlioifanya au ni kwa sababu ya stress ambazo zimekukumba kwenye mahusiano?
Ndio. Aha, kutokana na kazi yetu kubwa ambayo tulifanya ya Odema, na chengine ni kutokana na changamoto za maisha, stress na nini, lakini kikubwa sana ni kwa sababu ya kazi yetu ya Odema imefanya poa mzee.
Yeah.
K9 sio mchezo mzee.
K9 sio mchezo.
Ndio.
Alafu ulikuwa na bimdada hapa.
Ya niko naye kwenye video.
Video vixen. Alafu leo mbona leo Beatrice ni mtu wa kucheka sana. Sijui shida nini hasa.
Amna, nafurahi tu.
Unafurahi. Au sio bana? Kavuta nini?
Tumesema kwa kufunga kidogo. Unacheka sana.
Hata mwenyewe muelewe, au sio bana?
Simuelewi.
Anacheka sana. Au ndo anakucheka kwa sababu umeachika siku hizi?
Mimi sijaachika bro.
Au kwa sababu umepigwa kibuti?
Kwa ndo unaongelea kibuti, ndo unaongelea kuachika ndo. Hapana. So unaelewa tena mazingira ya hapa na pale, lazima vibuti viwe vingi.
Yeah.
Kwa hiyo tunavumilia bado. Ya ndo kama hivyo ndo.
Yeah, au sio bana? Yeah, lakini kwa nini uliamua kumchukua Beatrice na sio mtu mwingine?
Ni kwa sababu Beatrice kwanza ni mtu wangu wa karibu, na chengine Beatrice tulifanya naye kwenye ngoma ya Odema, na Beatrice ndo partner wangu sasa, sijui tuseme partner, sijui tuseme vipi.
Yeah.
Ndo mtu wangu, alafu nilikuwa nimesha miss siku nyingi hatuonani tangu kwenye ile video mpaka sasa ndo kuonana tena.
Yeah. Yeah, ni partner.
Ndio.
Yeah, lakini sisi tunafahamu before aliwahi kuwa, au sio bana?
Si mbona umesema?
Kuwa nini?
Eh?
Kuwa nini?
Kuwa nini?
Eh?
Cha kuficha, wewe ni ex wangu au sio?
Ah, na ya Sadi Brown amemalizia.
Amna, sio kweli.
Wewe ni ex
Sio
Sio kweli,
wangu basi.
kweli.
sio kweli. We, Sadi, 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 Sadi.
Waambie tu kweli ili wajue wewe ni ex wangu basi.
Sadi. Sio kweli bana, sio kweli.
Kwanza mi
Niamini mimi, niamini mimi. Achana naye.
Nikwamini wewe.
Eh, achana naye.
Nimwamini nani sasa kati ya nyinyi wawili?
hivi
Huyu hapa anasema ex, huyu hapa anasema hapana, hajawahi kuwa ex, au sio bana?
soon kuna kitu nitafanya afu utaona.
Niamini mimi, niamini mimi. Wewe, niamini mimi. Nisikilize mimi. Hatujawahi kuwa kwenye mahusiano hata siku moja.
Acha kuficha.
Hujawahi kuwa. Sasa uliniambia kuna kitu ambacho hivi sasa unaenda kukifanya, au sio bana? Ni kitu gani hicho niambie?
Mimi nikwambia nitakuja kukwambia hicho kitu baadaye, subiri.
Lakini aliwahi kuwa ex.
Ni ex wangu so eti aliwahi.
Uongo, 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 sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli. Kwa hiyo hamjawahi kutoka hata siku moja kimahusiano.
Unaniona mimi kutoka naye? Eh?
Ah, nirudisha hilo swali mimi nalipeleka kwa sio bana.
Tufanye kama vile ukausha.
Jibu hilo swali.
Mwanangu, tufanye kama vile ukausha. Kwa sababu gani? Anaanza kuzingua, anaanza kuleta michongo si.
Sio kuzingua, sio kuzingua, naongea ukweli. Hivi unavyoniona mimi ni wa kutoka naye?
Ah, hilo swali mimi sitaki kulijibu. Mimi simakani siwezi kujibu hilo swali, au sio bana? Mimi nalipeleka kwa Sadi Brown, au sio bana, Mr. Odema. Hilo swali unatakiwa ulijibu wewe mzee. Hivi kweli wewe ni wa kutoka na bimdada Beatrice kweli, au sio? Mimi nataka ulijibu hilo swali wewe, so mimi nilijibu.
Ya mimi ni kutoka naye, kwa nini sitoke naye? Yesu mwanamke au?
Yeah, majibu yameshatoka tayari.
Aya, mimi siwezi kutoka naye bana.
Hauwezi kutoka naye. Kwa nini?
Siwezi tu kutoka naye.
Ah, ama kweli nimeamini katika hii dunia kuna watu ambao wana bahati mbaya sana. Sadi Brown. Ah, isema langu nimeamini wana bahati mbaya sana.
Yaani itakuwa ni inakuwa ni hivyo tu mwanangu. Tunaelewa tena, si wengine tuna damu zingine ambazo kwenye mapenzi hazihusiki. Yaani tuna force force tu yani. Ndo kama hivyo. Kwa hiyo inabidi tulikuwa tunapiga
Sasa mimi nimekupa jina, huo unajiita Sadi Brown sina nyota.
Sina nyota, au sio bana? Hilo jina ulipokeaje?
hilo jina sio aliwezi kakaa kwangu. Mimi mwenyewe nikiamua tu na
Au na nyota siku hizi?
nyota ipo.
Ukiamua wapi? Ukiamua. Wa kuamua, singeamua kwa Ashanti.
Hivi bwana Ashanti alisema neno kwamba eti kwamba mimi sikupendi bwana wewe uchikate, alisema hilo neno. Hakuna, mimi uchikate hiki vyako. Hapana.
Ah, kwa kusema hivyo.
Hakuwa kusema hivyo ila
Alisemaje?
Aliongea
eti kwamba mimi nishawahi kuambia sio akatakata ili watu wasielewe, lakini tunasubiri be ready.
wasielewi nini, wasielewi nini? Kwani mpo kwenye mahusiano?
Sikia nikwambie, inabidi uelewe kitu fulani.
Kitu gani?
Au siku hizi kwanza tuache kuongelea Swala la Ashanti make tusiliongelee manake
Kwa nini tusiliongelee?
Linaumiza moyo.
Linafanyeje?
Linaumiza moyo.
Linaumiza, au sio bana?
sisi tunakuja hapa kufurahi, kula bata, tusiongelee sana Ashanti make kwanza yule Ashanti mwenyewe siku hizi ni nitachukua maamuzi makali juu yake, ama nimwache kabisa au niende nikatoe mahali kwao. Maana siku hizi nishaongea na mama yangu na babangu wote kama vile familia, tushaelewana kidogo. Sasa ndio hayo maamuzi mimi nataka kuchukua, ama nimwache mazima au niende nikatoe mahali basi.
Moyo wa kuacha unao?
Umeulizwa.
Kwani mimi sio mwanadamu?
Nauliza tu kama jirani, sio kwa ubaya.
Eti leo umenikera. Umenikera vya kutosha.
Haujajibu swali la Beatrice, au sio bana? Mimi hilo swali nataka nikuuliza, lakini sema Beatrice aliniwaia. Eh bwana, mimi nataka ulijibu. Eh?
Moyo wa kuacha unao?
Swali gani? Kwani mimi sio mwanadamu?
Jibu vizuri. Moyo unao wa kumwacha?
Wakumwacha Ashanti? Nao.
Ya
Au sio bana?
Sema ni vile tunampenda lakini ndio moyo wa kumwacha nao.
kuweka macho.
Nilisema tuache kumuongelea Ashanti sana, tunakuja hapa kufurahi.
Unafanyaje? Malizia, unafanyaje?
Naona tunamuongelea sana.
Namuongelea sana, au sio?
Kwa ndizi haishuki.
Vizuri.
Tunavyomwongelea.
Yani sura yangu nataka kuchukua.
Hawa mimi mwenyewe nimeona hapa World Paper bado Ashanti yupo, au sio bana? Huyu jamaa kweli kadatika. Au sio bana?
Hatari. Mimi nawaonesha.
Oh, vipi?
Unataka uoneshe mafans, au sio bana?
Pia mic.
Sema director wangu yupo mbali, au sio bana? Ya, au sio?
Eti najua hapa inaonekana vizuri eh?
Au sio bana? Kama watazamaji wa Alexander TV mnavyoona.
Jamani.
Subiri mimi niwaoneshe bana, naona kama Beatrice anasikiza sana simu, au sio? Hii hapa bana. Au sio bana? Kama mnavyoona mama Ashanti bado yupo kwenye World Paper, au sio bana? Huyu jamaa kweli kadatika hapa. Au sio? Naona kama jinsi mshaona tayari, au sio bana?
Unajua kumweka hapo sio kwamba eti ndio hawezi nikamwacha no. Ni vile gisi gani tu nilijisahau. Siku nyingi hizi nimemweka mweka hapo sasa nikasahau, si unajua mimi
Kwa hiyo sasa vipi ile issue yako ambayo ulisema hapa, au sio bana, kati ya kutoa mahali kwao au kuamua kumwacha mazima, hiyo issue unaifanya lini?
hiyo ni hivi suni maamuzi yangu yanatoka kabisa, maamuzi ya moyo wangu, ama kumwacha mazima au kwenda kutoa posa kwao ili nimuoe. Ya ndo kama hivyo.
Ya, hivi unahisi utakuwa salama kwenye anga za yeye Madini, au sio bana? Mmemwenza au tunaweza tukasema mzazi mwenzake na Ashanti.
Ya, hapo umeongea vizuri, mzazi mwenzake na Ashanti. Ashanti aliongea eti kwamba mwenye mahali yake ndo ataenda kujichukulia mzigo. Sasa naona watu wamekasirika, sio wataki mimi nipende. Kwani kupenda ni vibaya bro?
Ah, no.
Kupenda ni vibaya?
Hapana.
Mimi nimekuja kumpenda Ashanti, imekuwa ni
Ni vibaya kupenda asipopendwa. Ni vibaya usimsupport kwa ujinga huu.
Kwa hiyo una uhakika Ashanti ampendi Saidi Brown?
Huo ni ujinga, ampendi.
Ampendi Saidi Brown. Au sio bana? Umeweka kila kitu bayana.
Ampendi. Mimi mwenyewe nilikuwa na support kabisa.
Ampendi.
Saidi Brown nilikuwa na Ashanti, ila kwa sasa nilivyoyaona ampendi.
Ampendi. Mwanzoni ulisupport. Lakini sasa hivi
Kwa sasa siwezi nikasupport ujinga huu.
kwa nini umeamua kuacha kusupport?
Siwezi nikasupport tu, maana mwanamke, yani mwanamke akishakwambia akupendi, akupendi tu bro. Asikudanganye eti mimi nitakufikiria nini, uongo. Ampendi.
Kesha kula chuma huyo.
Kwa unanishauri nini Beatrice? Kwa siku kama leo unanishauri nini wewe kama wewe?
Cha kushauri wanawake ni wengi.
Ndiyo.
Tafuta mwanamke mwingine, pambana naye.
Atafute.
Atafute tu, ajaribu
Lakini siku hizi anaitwa sina nyota.
Sina nyota, si ndio hivyo, apambane tu, ataipata nyota siku moja.
Jamani, Beatrice ameniambia nitafute mwanamke mwingine.
Ya, na vipi kama Saidi Brown akiamua kuangukia kwako, utachukua uamuzi upi?
We. Kuangukia kuna?
Kwako.
Koma mdomo koma. Hebu muulizie kwanza uko vizuri.
Ya, kuangukia kwa kiasi mwanamke jamani. Nikiangukia mimi moyo wangu nikipenda nakuwa napenda tu, yani nikipenda naanguka mazima. Alafu akinizingua moja kwa moja watu wanajua. Mimi sinaga utani na wanawake.
Kwa hiyo hata wewe hapo ukisema eti mdau hapo umuelewe nini unaweza
Moyo wangu unakuwa ni hatari.
kwa hatari.
Yaani mimi yeah.
Au sio bwana? Unasikiaje hiyo hapo Beatrice?
Moyo wake hauwezi kuangukia kwangu. Na hata ukiangukia kwangu ni hivyo hivyo tu kulia. Ajiandae tu kwa machozi.
Lakini before pia tuliona iliwahi kuangukia, au sio bwana? Au sio? Iliwahi kuangukia lakini hatujui ilishia wapi, au sio bwana? Tukaanza tu kusikia wanaitwa ex au nini. Lakini Beatrice tunashindwa kutuweka wazi. Ni kweli before uliwahi kutoka na Saidi Brown ama vipi?
Sijawahi kutoka naye jamani.
Sikia sasa huku ni kwa sababu
Si umeniulizia mimi?
Yeah.
Sijawahi kutoka naye na haiwezi katokea.
Kutoka naye, au sio?
Tusiache kudanganya. Ila tuachane navyo. Tumekuja hapa kuspendi, kufurahi. Kwa kitu cha muhimu kwanza ni kufurahi mazima.
Au sio bana?
Yeah.
Nikufurahi.
Ni kufurahi. Sasa mimi naona hapa sisi tunafurahi zetu. Wewe uchangamki, vitu viko vingi kwa sababu yetu.
Mimi nimefunga au sio bana? Mimi nimefunga. So jua kwamba Ismakan ni Muislamu alafu muda huu hapa nipo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani au sio bana? Kwa hiyo mimi nimefunga na viona natamani ila from nowhere nimekaushia au sio bana? Ndugu mtazamaji wa Alexander TV, kama unavyoona, ingelikuwa sijafunga hapa tayari ningekuwa nimeshafakamia au sio bana? Ya, kwa hiyo ni vitu vya kukaushia ndugu yangu au sio bana? Ya.
Vizuri sana ila samahani sana. Wewe kumbe ni Muislamu eh?
Ya, mimi ustazi shekhe wangu.
Tulikuwa tujui.
Ya, au sio bana?
Ndio.
Ya, lakini wengi wanaweza wakajiuliza au sio bana? Ya, kwa nini Sadi Brown huwa anapendelea sana kukaa na ukaribu sana na Beatrice?
Oh.
Kuwa na ukaribu mkubwa sana Beatrice.
Ni kwa sababu huu ukaribu hatujaanza leo wala jana yani.
Au ukaribu ulianza kwa sababu mliwahi kwenye mahusiano?
Ndio maana mimi hivi ndio nakuelekeza mimi. Ni kitambo sana tulianza kujuana Beatrice.
Yeah.
Tulianza kujuana sana kitambo. Pia watu wasichokijua huu ni binamu yangu.
Ya binamu. Au sio bana?
Yeah. Ndiyo.
Kwa upande ni wewe tu na mali yako.
Ndio anavyosemaga kama binamu chakula cha ndo kidogo ndo ukaribu ule hauwezi ukakosa sawa?
Au sio bana?
Ndio.
Binamu chakula cha hamu.
Haki ya Mungu.
Ya. Mimi niliwakuta hapa mlikuwa haya mazingira au sio bana? Ningetaka tujue kabla mimi sijafika ni mada zipi ambazo mlikuwa mnazizungumzia.
Tulikuwa tunaongea vingi.
Ya, kama
Pia tulikuwa tunashauriana kuhusiana na maisha. Unajua tukikutana si wawili tunaongeaga sana. Unajua utani mwingi sana, ila kitu cha muhimu ni tulikuwa tumemisiana sana. Kwa hiyo lazima tuonane, na watu wakikuwa wamemisiana lazima waongee vitu mbalimbali.
Mmemisia.
Kwa hiyo hamjachelewa sana, mmetukuta bado tumefika fika hapa.
Ya, au sio bana?
Ndo
Kwa bado hamjapiga story sana.
So sana kivile ndio.
Ya. Au sio bana? Ya, nikija kwa upande wako Beatrice, ni unajisikiaje kwanza baada ya kukaa na Sadi Brown muda huu hapa?
Najisikia furaha.
Ya.
Najisikia furaha maana ni mtu wangu wa karibu kama alivyoongea.
Lakini aliwahi kuwa au sio bana?
Mbona unaleta mada zako?
Aliwahi kuwa lakini.
Kuwa nini?
Inaeleweka hiyo.
Aliwahi kuwa nini? Sijaelewa mimi.
Aliwahi kuwa mpenzi au sio bana?
Hamna.
Sema basi ni mpenzi basi aishe.
Ni uongo wake.
Wewe unataka kuvusha mambo yao mengi. Sawa? Inabidi tu useme aliwahi kuwa mpenzi basi aishe, wakuulize vitu vingine. Sasa wewe unataka kuleta mambo mengi sana.
Ona, mimi sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano hata siku moja.
Au sio bana?
Asikudanganye.
Ya, tuendelee na ya kwetu bana. Unajisikiaje kwanza kukaa na Sadi Brown muda huu hapa?
Najisikia tu furaha.
Ya.
Ya, nina star mkubwa hapa.
Star mkubwa au sio bana?
Hajadanganya.
Mtu mwenye nyota yake.
Sina nyota, sio mwenye nyota.
Huyo hapa ni sina nyota huyo.
Sina nyota.
Oh, sasa hivi vitu vinaenda mtaani.
I see.
Mimi nakimbia sana. So sasa utanihitaji sina nyota wakati mimi nakimbiza vitu vyangu. Dema hiyo.
Labda nikija kwako wewe mwenyewe Beatrice, ningetaka tueleweshe kwa nini unamuita Sadi Brown sina nyota?
Yani nanili kwenye mapenzi ana nyota.
Kwenye mapenzi ya nyota.
Kwenye mambo ya mziki sawa na nyota, maana mimi mwenyewe Beatrice nilikuwa nimeshazima vya hatari, lakini nilivyotoa nanili video vixen kwenye ngoma ya Odema, watu wengi wananikumbuka, wakuulizia Beatrice kumbe yupo, sijui na nini, kwa nini upo kimya nini na nini.
Umerudi mjini. Yeah.
Unaona hii?
Yeah.
Yeah. Yaani kuhusu mziki kweli ana nyota siku hizi ndugu yangu amepatikana, ila zamani kulikuwa naimbia puani.
Kapatikana. Alikuwa ananiambia wapi?
Oh, wewe dem vipi? Sasa cha muhimu ni hiki Beatrice. Unasikia Beatrice mpenzi wangu, Beatrice kwa rafiki yangu Beatrice mtongamana.
We dogo.
Ni hivi. Mimi cha kwanza kozi ya wakuchelewa walitukuta bado tumefika fika. Kwa napenda unishauri basi nifanye vipi kuhusiana na swala la Ashanti na.
Kwa sasa hapa tu serious tu, si nani mambo ya utani utani. Niachie kwanza bana tuongee serious. Niachie kuku.
Kaisha data. Achelewagi, mimi namuelewa achelewagi.
Kwa nani aweze akadata kwangu?
Yeah.
Kwa sasa tuwe serious kuhusu mambo ya Ashanti. Yaani mwanamke akishakwambia hakutaki hakutaki tu.
Yeah.
Kwa usiforce sana, hapana. Mwachie kwanza Ashanti muda ajifikirie naye. Yaani ipo siku tu atakuja kugundua kweli Sadi Brown alikuwa na upendo wa dhati kwangu, atajirudia.
Yeah.
Unaona, so kwa sasa hivi mwache kwanza, mtulize kwanza akili yake, atulie.
Yeah. Yeah, na pia Sadi Brown hapo kama jinsi tulivyokuwa tunapiga mastori, alifanikiwa na kusema kwamba ya kuna mambo mawili au ana maamuzi mawili ambayo sasa hivi hapo mkononi mwake, lazima moja ndo atalifanya, kati ya kupeleka mahari kwao na Ashanti posa, tunasema posa au sio bana, au kuachana naye mazima. Kwenye vitu vilongi ungipendelea umshauri nini Sadi Brown kuhusiana na kauli yake hiyo hapo?
Kwa sasa mimi ni mshauri kwanza aachane naye.
Achane naye.
Kwa sababu hata akiamua kwenda kuweka posa, unajua kumuoa mwanamke ambaye yani akupendi au kuolewa na mwanaume ambaye akupendi, yani ni vitu vigumu sana. Hiyo ndio hawezika ikawa vizuri ya.
Ikawa na amani, au sio bana? Yeah.
Ndio ile wanakwambiaga Waswahili kwamba ndoa yani ni nanili darasa la kwanza, yani unapewa cheti kabla ya mitihani. Kwa hiyo atakutana na mitihani mingi kwenye ndoa, atakuja kumsababisha mwisho wa siku anaweza kuhesabiliwa kwamba ashawahi kuwa na Ashanti, ashawahi kuwa na huyu na nini. Kwa hivyo inakuwa sio sifa nzuri.
Yeah, aliwahi kuwa na Beatrice pia.
Beatrice hapana, wewe vipi?
Aliwahi kuwa, au sio bana? Ya, nikija kwako Sadi Brown, ushauri huu hapa wa dadangu Beatrice huu umeupokeaje?
Ushauri huo nimeupokea kwa uzito sana.
Yeah.
Hadi nafika kipindi nataka kutoa machozi kwa sababu ameongea vitu ambavyo vimenigusa mimi mwenyewe.
Yeah.
Ya kifupi ushauri wake uko poa, nitajaribu kulifikiria hilo swala ya.
Yeah,
Sio kirahisi sana.
Umedata pale, au sio bana?
Ya ndio hivyo bro. Kwa sio kirahisi sana kuacha, lakini nitajaribu kulifikiria.
Yeah, oh. Yeah.
Lakini msisahau kuwa niliwaambia nina maamuzi mawili sasa hivi yapo mikononi mwangu. Kuacha mazima au kwenda kuweka posa, kwenda kutoa barua ya posa na tutoe mahari moja kwa moja, au sio?
Weka posa. Yeah.
Na tuoane mimi na Ashanti na tufunge ndoa na Ashanti, tuishi kama wanandoa.
Yeah. Yeah.
Basi hicho kitu ndio cha muhimu.
Ya, au sio? Na nikija hapo kwako Beatrice, kuna kitu ambacho kidogo ulizungumza ukasema kwamba baada ya kutoa ngoma na Sadi Brown ya Udema, au sio bana? Ya, ni baadhi ya watu mafans wengi walikufuata inbox na kuanza kueleza kwamba kumbe Beatrice bado upo, sijui nini ya kupitia swala ile pale, hujapata management yote ile ambayo mtu amejitolea labda anaweza akakubeba kwenye tasnia ya muziki wako.
Kajitokeza breza fulani hivi, sema sikumbuki jina.
Yeah.
Ajitokeza kaniambia eti kwamba sijui anahitaji nifanye kazi na wasanii wake, sijui akina Beka, sijui Beka Nice, sijui hapo kwenye kundi la watu wawili.
Yeah, Bekanize, yeah. Yeah.
Sasa mimi kazi ya makundi makundi kwa sasa siwezi nikafanya.
No. Yo, kwa hiyo hiyo ofa umeikataa. Au sio bana? Ya, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa Ismakano pande shapo pande chuma, na hii hapa ni Alexander TV once again. Ya, na tuko maeneo fulani hivi, sehemu imepoa, sehemu imetulia, sehemu fulani kama beach beach hivi, au sio bana? Ya, yupo Sadi Brown pamoja na mdada Beatrice. Ya, kama ambavyo Sadi Brown alikuwa ameposti leo kule mjini kwetu Facebook ya kusema kwamba leo ana jambo lake, au sio bana? Na tumemfuata na tumekuta jambo lenyewe, jamaa anatoa stress zake, anajiliwaza kwa yale machungu ambayo yanazidi kumtokea kuhusiana na swala zima la yeye kujililia kwa Ashanti, au sio bana? Akiwa na best wake wa karibu, si tunasema ya aliwahi kuwa, lakini Beatrice anashindwa kuweka swala zima wazi, lakini Sadi Brown anatuambia kwamba before pia aliwahi kutoka na bimdada Beatrice, au sio bana? Lakini swala zima linashindwa kuweka wazi, au sio bana? Mimi naitwa Smakani, upande shapo upande chuma, ukisuka mfupa una na hapa ni Alexander TV once again, au sio bana? Na ndo tunaelekea kwenye kikomo cha exclusive yetu, au sio bana? Na nimewafuata tena hapa ili kuongea nao kuhusiana na swala zima la kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji Alexander TV, na siku zote wanasema Ismakani Mbeya, au sio bana? Bado naona watu waendelea kulishana hapa, tunaweza tukasema mahaba ndindindi wanakumbushia, au sio bana? Mtu na ex wake. Ya, naona ndo bado anazidizidi, au sio bana? Kama jinsi ambavyo unaona bimdada Beatrice bado anamenya menya, huku Sadi Brown akichukua kitu akihitaji kumlisha, au sio bana? Siku zote wanasema Ismakani ni Mbeya, na wanasema siku zote wa Mbeya mtaani Mungu atalaani. Si tayari tumeshalahaniwa. Ya Ismakani siku hizi najulikana mtaani kama Mbeya, na nimeamua kuwa Mbeya kweli kweli, au sio bana? Ya, na nimekuja hapa nije nimalizie exclusive yangu ili niweze kugoma homeboy, maana muda wa kufuturu futuru kwa wale ambao wanajua kama mimi ni Muislamu muda wenyewe umekaribia, au sio bana? Ya, na nikija hapa naona bado mambo ni mazuri, au sio bana?
Ndio.
Ya, naona bado mnazidi kulishana.
Ya ndio kama hivyo.
Nakumbushia sasa.
Utasema hivyo tu ni fresh.
Kumbusha nini?
Sema hivyo ni fresh. Nakumbushia.
Nini?
Si mliwahi nyie?
Ukuwahi kuwa ni?
Mliwahi, tusizungumze hii point sana, au sio bana? Mliwahi kuwa, naona bado jamaa na mkanda mkanda hapa, au sio bana? Maaba ndindindi.
Nasikia ganzi.
Miguu kidogo haipo sawa. Kwa hiyo lazima
Unasikia ganzi? Yo, kwa hiyo jinsi anavyokandakanda hivyo wajisikiaje?
sio poa, nasikia raha, sio mchezo.
Anajisikiaje?
Sio poa mazee. Yaani sikukandwa hivi so kila mtu ambaye anaweza kukanda kanda hivyo. Kwa hiyo
Wewe bana, hebu twende huko.
Upendo huo ni upendo.
cha muhimu huu ni upendo na kuonesha upendo live.
Ya.
Cha muhimu relax.
Au sio bana?
Uko na mtu ambaye anajua kukea.
Anajua kukea.
Eh.
Angelikuwepo Ashanti sijui kama wangemkea kiasi gani, au sio bana?
Hapo sasa ingekuwa ni hatari. Yani hapo ndio ingekuwa ni tungeweka chuma baada ya chuma tunatoa.
Angemkea pakubwa. Lakini sometimes hizo kauli kiziongea mimi nahisi kama bimdada Beatrice anahuzunika, yani kama vile namuuma fulani.
Nihuzunike kwa lipi?
Nihuzunike kwa lipi?
Ayo, pole, nilisahau kama ni ex wangu.
Nihuzunike kwa lipi?
Pole sana, pole pole pole.
Wewe mtoto wewe. Nani kwa ex wako?
Au sio bwana? Ya, sasa hivi tunavyoona ukaribu wa Sadi Brown pamoja na Bimdada Beatrice, tutarajie kazi nyingine ambayo mtaifanya pamoja au vipi?
Ya, ngoja kwanza ni wataarifu kidogo. Ya, hivi suni tunafanya kazi na Beatrice.
Yeah.
Hivi suni tuna kazi na haya.
Yeah, hivi sasa mna kazi naye.
Ndio.
Na ni ya video au ya audio?
Audio.
Audio. Unaandaa naye kazi ya audio.
Audio. Ndio.
Au sio bwana? Yeah.
Ikiwezekana tunafanya na video fresh.
Yeah. Yeah, okay. Na la mwisho la kuambia mashabiki zako Alexander TV anakufuatilia mdau.
Neno la mwisho ni kwamba wazidi kufuatilia Alexander TV.
Yeah.
Ya, na chengine wasisahau account ya Official Sadi Brown, big channel.
Au sio bwana? Yeah.
Sasa hivi inakuwa bro, inakuwa sana.
Yeah.
Yes, sasa kubwa sana.
Akaunti kubwa hiyo. Yeah.
Mpaka unakuja kucelebrate sasa hivi ni account yangu ile.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kama hivyo. Wazidi kufuatilia Alexander TV na pia wasisahau Official Sadi Brown. Kuna vitu vikali siku hizi vitakuja, wasubiri.
Au sio bwana?
Ndio.
Ya, nikija kwako Bimdada Beatrice, Sadi Brown ametuambia kwamba anaandaa kazi pamoja na wewe. Unawaambia nini mashabiki kuhusiana na kazi hiyo ambayo mnaiandaa pamoja?
Mashabiki wakae tu kwa kusubiri kazi hiyo.
Yeah.
Ya, maana kuna ambao yani wale ambao wananipenda waga, yani wananiulizia tu muda wote, vipi umeshakuwa video vixen au utafanya kazi? Nawaambia nitafanya kazi nikipata support.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima wasubiri tu, ambao wamemisi sauti yangu wataisikia.
Au sio bwana? Ya, neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanafuatilia mdau.
Wazidi kufuatilia Alexandra TV. Jamani Alexandra.
Alexander TV, ya. Au sio bwana?
Sijasoma ndo tatizo.
Yeah.
Wazidi kufuatilia TV ya jamani hivyo hivyo.
Hivyo.
Wanaelewa.
Yeah, au sio bwana? Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakan upande shabo upande chuma. Ukisuka mfupa ona, na hii hapa ni Alexander TV once again. Na tulikuwa pande za sehemu fulani hivi ambapo kuna upepo, mandhari safi, upepo mwanana, au sio bana? Ka upepo kadogo dogo kanazidi kuvuma, na alikuwepo Sadi Brown pamoja na bimdada Beatrice, huku wakiwa wanajiliwaza liliwaza, au sio bana? Ya, huku nikiwaangalia kitu kama cha mahaba ndindindi, au sio bana? Hao watu wale before, wale ambao walikuwa wafahamu, hao watu before wale walikuwa wapenzi, au sio? Lakini Beatrice anashindwa kuweka wazi kuhusiana na swala zima la yeye kuwa kimahusiano na Sadi Brown hapo before, au sio bana? Ya, mimi naitwa Smakani upande chabu upande chuma ukisuka mfupa ona, na hii hapa ni Alexander TV once again, na naweza nikasema hapa ndo kama key tumefikia kikomo. Sina mengi ya ziada, bye bye. Ila bila kusahau behind the camera nipo na International Boy, I mean Director P Chen, au sio bana?
Alexander TV for professional update.